Bwana, nikukaribishe tena kwa mara nyingine tena katika vipindi vyetu vya kila siku. Matumaini yangu wewe ni mzima wa afya kabisa. E bwana, hii ni Kubwa la Maadui TV ambayo inakuletea moja kati ya mabinti ambao ni ma content creator, lakini pia so content creator tu, bali kuna siku ambayo tuliwahi kuhudhuria katika press conference akatambulishwa kama msanii kutoka katika moja kati ya wasanii ambao wanajulikana kama Prophet Dickson, na huyu ndo yule msanii ambaye aliwahi kutangazwa au aliwahi kutambulishwa pia. Kikubwa lengo la mimi kuja hapa bwana ni kuzungumza naye kuhusu hali halisi inayoendelea mtaani na namna gani vipi alivyochukua nafasi kubwa kutrend dhidi ya content ambazo anazozifanya. Kikubwa kaa tayari, kaa chonjo kufuatilia. Vipi hali?
Oh, salama.
Harakati ziko vipi? Vipi hali ya kazi kwa mazingira yetu hapa nyumbani unaonaje?
Poa sana.
Poa sana. Sawa. Labda tuanzie hapa. Ni muda sasa toka tukutane, nafikiri tulikutana kwenye press kwa mara ya kwanza, unatambulishwa ukiwa na Brother Dickson, Prophet Dickson pale, lakini toka utambulishwe mpaka sasa hivi sijafanikiwa kuona chochote kile kutoka kwako. Labda changamoto kubwa inakuwa ni ipi?
Hapana, peut-être wenyewe unifuatilie mie, ndio wako nifuatilia yako unaona kazi zangu.
Maana unaona kazi zako.
Okay.
Okay, sawa. Labda sijakufuatilia ndio upande wa mziki, lakini ningetamani kujua pia, labda uthibitishe pia, maana watu wengi pia wanatamani kujua, labda kwa muda huu toka matangazo, toka utambulisho rasmi mpaka sasa hivi, kazi ni ngapi ambazo umeziachia katika mitandao yako ya kijamii?
Ningana achia tu kazi kama mbili kama tatu hivi.
Mbili kama tatu. Okay, labda mapokezi yalikuwaje kwa kazi yako ya kwanza, namna ulivyoiachia na mpaka sasa hivi?
Ni kazi yangu ya kwanza niliachia, mapokezi yalikuwa bien juu. Unajua mtu sio mai, mtu sio franga pembeni na kila mtu.
Ndio.
Kuko walinipenda na huko wenyewe hawakupenda.
Ndio. Lakini baada sasa ya wewe kuachia kazi zako, labda watu walianza kukutafsirije kwa namna ambavyo mziki wako ulivyokuwa?
Gisi nilikwambia avant, siko franga juu nipende na kila mtu.
Ndio.
Kuko mwaliniambia ulifaa mzuri na kuko mwaliniambia ulifaa mbaya. Ya vile.
Ya vile. Sawa. Lakini tungetamani kujua kitu kingine. Katika swala la mziki tunaachana nalo, tuje katika swala zima la content creator. Sawa, umekuwa ni moja kati ya ma content ambao wanafanya vizuri na pia wana nafasi kubwa au wamechukua nafasi ya kutrendi kwa muda huu hapa. Ulifikiria kitu gani kuhama katika upande huu wa kutengeneza hizi content?
Peut-être hapo kulugha njo tutaweza shindana kidogo.
Yaani kuna zile clip video ambazo unazozifanya unapost Facebook, TikTok na wapi.
Okay.
Ulifikiria kitu gani kwanza kutengeneza vitu kama vile?
Sikuwaza vimo vya ajabu sana. Unajua mtu kwa kina simamia fasi moja.
Ndio.
Ifo unasaidia na wengine.
Kwa labda watu wangetamani au watu walifikiria kwamba kwa namna ulivyoanza kuachia kazi zako, labda kuna vitu ambavyo vikubwa ambavyo ungevilenga wewe hususan kusimamia katika mziki, lakini tumeona baadhi ya content zako unazozifanya zipo kidogo nje na mziki. Labda shida inakuwa ni nini kwako? Au
Niko nafaa vyote ki presente au canon ici.
sasa kama ulivyosema hapo lugha ndo zinagongana. Sasa mimi hapa Kifaransa pia kipandi sana kivile. Hapo unakuwa unamaanisha nini?
Yaani namaanisha ki presente au canon maana vyote venye binakuya tunavifanya.
Unavifanya. Okay, sawa. Umechukua nafasi kubwa kutrend dhidi ya situation ambayo imetokea au taarifa ambazo zimesambaa kwa sasa hivi dhidi ya msanii wetu pendwa au msanii ambaye anachukua nafasi kubwa na watu wanampa nafasi ya kwanza ambaye anajulikana kama Nyago Man dhidi ya kauli zake ambazo alizozitoa. Labda kwa mara ya kwanza wewe unasikia ile kauli ilikuingiaje kwenye masikio yako?
Mbaya.
Mbaya. Labda mtu angetamani kujua sasa ilikuingiaje vibaya ingalikuwa wewe hauna uhusiano wowote ule na wale waliotoa yale maneno.
Ndio sina uhusiano nao. Ne? Mimi ni mwanamke. Niko mwanamke, sasa wale walisema na sisi ni mwanamke. Sina uhusiano nao lakini mimi ni mwanamke na wewe ni mwanamke. Peut-être hatuna uhusiano ya kifamilia nini, lakini ukiangalia sex yetu ni moja.
Ndio.
Sote ni mwanamke. Sasa mimi siwezi ona mwanamke mwenzangu anasema mubaya nikose kuingilia kati. Siingilii kati kivile. Lakini kipata possibility napiga.
Labda kuna watu pia ambao wali baada ya wewe kutoa zile kauli au kuongea kwamba jamaa kakosea nini na nini, watu walidai kwamba wewe unatafuta kiki. Je, kwako wewe hicho unakipokeaje, unakisemaje? Labda
Bon, sina ya kuwaambia wenye walisema me basi tu.
waseme.
Yaani mimi nakosa bata. Ukishasema Litoki mwangia bata mali si ana 5.
Na vinaisha.
Na anajiendea kidogo sana mimi kwako utasema hapa mimi nakupita mimi naenda.
No, unaenda. Labda kwa namna ambavyo ulivyoanza kusikika na zile content. Labda kuna siku jamaa aliwahi kukutafuta na kukuuliza kwa nini umefanya kitu kama hichi?
Yeye Nyagoman?
Ndio.
Hapana.
Labda unahisi kwa nini?
Kwanza asipime hata kunitafuta za mchamba bure tu.
Unaweza kumchamba bure. Bwana sawa. Lakini pia yeye alitoa kauli ya kusema kwamba pia mama yake aliachwa na ndio maana yeye anakuambia kwamba alichokifanya sio kikubwa sana kwa sababu hata mama yake pia naye aliachwa akalelewa na wazazi wengine.
Okay.
Sasa kwako wewe kauli kama hii kwako unaipokeaje na una kitu gani ambacho unaweza kumwambia?
Nilisikia jana.
Ndio.
Gisa anasema ke mama yake aliachiwa na babake, bengine bazazi ndio walimlea. Sasa yeye siishi juu babake alifanzaka kitu hapa. Kama babake alifanzaka ni mpaka yeye afanze. Yeye babake salimwachaka. Sasa ule bale watoto wake na walimfanzia nini? Hakuna. Ndio maana namwambia akili ana.
Okay. Labda
Niko endelea kumwambia akili ya Ana.
ana akili. Sasa kwa sasa hivi yule mwanamke ambaye au tuseme malkia wetu au malkia wa kitaa Dogo Zuu, sawa, tayari ndio yupo kwenye mikono na tarehe 30 tayari kitu kitakuwa kipo bambamu, mji wetu utakuwa umechangamka. Na yeye pia ndio mwanamke pekee ambaye alichukua nafasi ya kuambiwa kwamba yeye ndio mke special au ndio mke pekee wa Nyagoman. Unaweza kumwambia kitu gani?
Mama yeye. Yaani yule dada sijui hata nifanze hivi. Nini naweza mwambia kwanza? Siwezi mwambia kitu juu ule ni mwanaume. Mwanaume ule. Ase peut-être aelewa mwanaume ni nini. Ase ni mwanaume jana anavala pantalo tu. Na anaivala pantalo me ule ni mwanaume. Leo si anasema ke ni yeye Malkia Zunjo nini sijui vitu gani. Ndio si anasema. Unajua sasa alianza tongoza, alianza na Malkia Zuu.
Hiyo changamoto.
Hapana. Hakuanza naye. Bali alianza nabo. Na aliwaambiaka hivyo hivyo. Una mwanaume tutatoka kulala naye sai, yani sai. Akitoka nje akikutana na mwingine anakwambia, "Hey, unakuwa mzuri. Nakupenda." Kwa hivyo akienda lala na mwingine anakwambia uko mwanamke mzuri sana kuliko mwanamke wa Kwa mwanaume vile vinawezekana.
mwanamke.
Sasa alifaa vile kwa vile mwanamke wake. Bon, hatumwombei mabaya kundoa yake, tumwombea madestin za mzuri. Kesho afike mbali, peut-être apate trophée. Unajua trophée?
Hapo kidogo.
Tunzo.
Tunzo.
Apate tunzo mdoa yake. Ndio sasa tunamwombea. Mesizani kataipata.
Unamwombea apate tunzo. Lakini pia unasema kwamba hauzani kama ataipata. Labda unahisi hiyo tunzo ataikosa kwa kivipi, labda kwa jinsi unavyotafakari?
Selo ushaona mtu anapata tunzo mu nyumba.
Lakini ndio umesema anaweza labda anaweza kapata tuzo, lakini pia hauna uhakika kwamba ataipata.
Jua hakuna mwashaipata tunzo. Benye balianzaka bababu na bababu hakuna walipata. Kisha yeye atakipata hai.
Kwa hiyo kitu kikubwa ambacho wewe Dogo Zuu anatakiwa kujua ni kipi?
Kenye yeye anapaswa kujua ule mko shindani mwanaume. Sio kaka yake, sio dada yake na sio mama yake. Mama yake ndio atasikia huruma. Yaani huruma kidogo, huyu ni mtoto wangu siwezi mfunzia hivi. Mimi mwanaume akwenda huruma. Akishaamua. Si aliamua kwa baba bibi yake. Asishangali kesho kesho yake na anaamua kwa Dogo Zuu.
Kwa labda uliwahi katika pita pita zako uliwahi kukutana labda na wenzako wanawake kwa kauli ambayo ulitoa kwa Nyagoman? Kuna mwanamke yote yule ambaye alikutana na wewe labda akakwambia ulichokifanya bwana umefanya vizuri au vipi?
Niko naona maana
Comment zile zinakuja.
Commentaire. Wako kukunzi wako na niandikia ki. Sema bien sijui na nini, wengine commentaire vya vile.
Ndio. Sawa. Vipi kuhusu wake zake sasa wale ambao labda waliachwa? Una muda ambao labda uliwahi kukaa na kutafakari au kufikiria siku moja kwenda kuangalia labda na kuwatia moyo?
Bon, peut-être nikirudia juu niko préparer voyage, niko natoka kidogo. Labda nikirudia. Na siwezi wafuata niwaambie ke mjikazi nini na nini. Si wako unasikia hivi wajikazi ni wanamke. Banakwambia banamke ni ba femme forte, unajua femme forte.
Hapa.
Mwanamke wa nguvu.
Mwanamke wa nguvu.
Ndio kisinabo bakue. Bakue wanamke wa basi shangali na hivi viko na vitakuwa. Sasa visibashtuli sana. Yaani wasimamie tu msimamo wao.
Sawa, lakini pia tungetamani kujua kitu kimoja kutoka kwako kwa muda huu ambao tunasubiri tarehe 30 ya tukio rasmi ambalo linaandaliwa na jamaa Nyago Man. Hiyo tarehe 30 labda ukitokea umepewa mwaliko, unaweza ukaenda kushiriki katika sherehe hiyo?
Kwanza sitakuwa.
Hautokuwepo. Labda kwa nini sasa usiwepo? Labda usubiri sherehe itimie, uangalie maajabu atakuwa ni yapi, labda uje kufikiria kitu kama hicho.
Ni ya nini kwanza? Nikose kufanya business yangu juu nikalie vitu vya vitomporo, vitu vya vina mwanzo.
Oh, ndoa ya jamani, ndoa ya kitopolo.
Vitomporo.
Jamani.
Unajua vitomporo? Siwezi kosa kufanya business zangu, nikose kufanya mambo yangu juu nikalie ndoa. Ile ni ndoa tu, haiko hivyo ndio kwanza kuifanza.
Ndio.
Watu wengine wako nazifanza nini?
Okay.
Lakini ifo nitembelee vyangu kwanza.
Ndio.
Juu mimi nikiacha kutembelea vyangu nibakilie vyao. Nani mwana aribikiwa? Mie yebo. Yebo, me plutôt mie. Juu nikikala ile le 30 niko hapa juu ya kuchunga ndoa ya Nyago Man na Dogo Zuu, nikose kufanya vyangu. Pardon. Hapana.
Lakini tayari ushajitengenezea mafansi ambao wanasubiri siku ya tukio, labda warushie kingine kitu au wape wengine ushahidi au wape ujumbe mwingine. Sasa hauhisi kama mashabiki zako ambao tayari walikupokea dhidi ya taarifa hizo ulizowapa, hauhisi kama utawaacha katika wakati mgumu?
Hapana. Siwezi wacha wakati mgumu. Basi wakati ya sitawacha usiku. Kwa Kiswahili. Batavumilia tu juu niko na mimi niko na byangu. Sasa siwezi kalia mtu tu, nikalie mtu from nowhere, yani nikalie tu mtu. Yaani nikale hapa tu juu ya Dogo Zuu na Nyago. Ni Mungu. Hapana. Siwezi.
Okay, sawa. Wewe ni msanii lakini pia umezungumza kuhusu watu hawa wawili. Labda ikatokea siku moja ambayo umekaa chini na kutafakari kutengeneza mziki au kutengeneza soko lako la mziki. Vipi ushe kutafakari siku moja kutengeneza kazi na Dogo Zuu?
Hapana. Sijawahi kuwaza vile.
Labda katika future au katika tuseme nitumie kauli wanasemaga fitire kama sijakosea.
Okay, future ndio hiyo.
Haujawahi kukaa labda na kusema kwamba mimi miongoni mwa wafanyakazi au wafanyabiashara wa muziki nataka mimi nifanye biashara na Dogo Zuu, au ni mmoja kati ya wasanii ambao wa appreciate sana kazi zao?
Jua nini akuwe future yangu? Dogo Zuu jua nini akuwe future ya mbele ya maisha yangu? Jua nini kwanza? Asiku mwingine.
Unajua kuna watu wanasema kwamba yeye tayari ametangulia kwenye game na tayari kama jinsi watu wanavyojua kwamba ana jina, ushaona? Na kama jinsi ana jina basi mnaweza mkatengeneza biashara ambayo itakuwa ni kubwa na pia biashara hiyo ikauza katika soko la muziki. Labda kwako hujakaa chini na kutafakari kutengeneza biashara kama na hiyo?
Ai, okay, mgemu alianza mbele yangu.
Ndio.
Na mgemu hiyo hiyo mgemu kwa wengine. Haiko yetu ndio alianza. Yaani alizaliwa tu dunia, yani mkambi yote ni yetu.
Kwa tuseme kwamba Sio yeye bali kuna wengine wengi.
Kesi inakuja kwenye huko ni yetu. Ndeza faka kazi na wengine sio mpaka yeye.
Sio mpaka yeye. Kwa labda kwenye ratiba zako za kufanya biashara ya muziki humfikirii sana kwenye kutengeneza naye biashara. Okay, sawa. Labda una kitu gani ambacho unaweza kuwashauri Nyago Man na Dogo Zuu kwa muda huu ambao tunapiga story?
Kia kuwashauri? Nibambi nini kwanza baba peti yangu? Ile ni ndoa wakaze buti. Njoo ndoa hii. Yesu alisema ke babangu sijui babake ndio aliacha mama yake, sijui mama ndio aliacha babake.
Mama yake aliachwa.
Mama yake ndio aliachiwa. Ajiulize jua nini? Babake aliacha mama yake. Yeye sasa kaze buti siku za babake. Akaze buti na Dogo Zuu akatie sentike mkono ni mwanaume. Mimi na wanaume pardon, nishatia mikono hiyo.
Kwa hiyo hauna masuala ya wanaume.
Hapana, naogopa wanaume sana.
Labda mtu angetamani sasa kujua kidogo katukio ambako uliwahi kupigwa kiasi kwamba ukaamua kuona kama wanaume wote ndio hivyo tena.
Hapana, wanaume mbona mnakuwa woga?
Labda uoga uko wapi? Kwa sababu unajua kuna wengi ambao wamepigwa na matukio, sawa? Na sio tu wanaume, pia hata wanaume eti ndio wabaya, pia hata wanawake ni wabaya. Labda kwa tukio gani ambalo lishawahi kukukuta?
Niliwahi kuconsidérer mwanaume. Considérer mwanaume. Sijui ndasema mu Kiswahili kia huko. Hivyo hivyo twende kwa Considérer.
Twende hivyo hivyo.
Mais niliogopaka sana. Yule alinifanyia yani mpaka sasa hii sikuwa na hamu. Ndaweza kuwa na wewe mu relation, ndaweza kuwa na wewe mu relation.
Mahusiano.
Mahusiano.
Me vikipanda tu vyangu hata tulikuwa tunaongea sai sai. Je t'aime, je t'aime, nakupenda nakupenda. Vikipanda ika ilikuwa nevyo ndio nilikwambia nakupenda. Ikifika duze bino hivi.
Vishe.
Juu ya nini bish uko babangu. Basi. Wanaume pa.
Kwa hiyo labda wewe si muda ambao unachukua kumwambia mwanaume ambao ulikuwa naye tayari ushamtamkia anakupenda, uhisi kama vile anaweza akanania akaumia, labda hujafikiria maumivu yake.
Mimi sina mwanaume mwenye ninamwona. Mimi sina.
Sasa huyo ambao unaweza kumwambia leo nakupenda, baada ya masaa machache ukaja kumgeuzia tena kibao sikupenda.
Sio hii masiku ni venye bapo nyuma.
Hapo nyuma. Lakini sasa hivi ukiwa naye kwenye mahusiano kidogo na unamzingatia ile.
Sina muda kupoteza kwa mahusiano. Ndakuwaka mahusiano. Mesai hapana.
Sasa hapana. Okay, sawa. Basi katika kumalizia bwana, unajua watu wengi wanatamani kujua na watu wengi wanatamani waangalie, je, kuna baadhi ya watu pia wanakuona tu kwenye mitandao au kwenye mtandao wa Facebook. Labda pia katika mitandao ya TikTok na YouTube wangetamani kujua kuna kitu gani ambacho unaweza kawaidi, na je, wanakupata kwa namna gani, yale majina yako special sasa ambayo unapatikana katika mitandao ya kijamii.
Mitandao ya kijamii jina yangu ni Lizby. Kwanza jua na kuniuliza jina yangu.
Kwa sababu jina lako linajulikana.
Margaret sio wote ndio wanaijua.
Ndio maana nimekupa nafasi wewe mwenyewe uzungumze.
Ah, okay, merci beaucoup. Kuma jina yangu, jina yangu Lizby. Mais jina mimi natumikisha réseaux sociaux sio Lizby.
Ndio.
Yangu natumikisha Eliza Kalenga. Nikitafuta Eliza Kalenga mo nini yote réseaux sociaux zote utanipata.
Kwa hiyo hapo hata pia kwenye mji wetu wa TikTok, YouTube kule basi wanapata na burudani yako nzima wanaikuta kule.
Mapema na hivi kwenye niko naenda. Mbona nitakuwa huko ndakuwa na ba push na
Sogeza.
Na ba rusha vitu nini ya vitu. Kwa nini naenda fanya kingine kwa kazi kadogo Kwa muziki.
Kadogo. Muziki. Okay, sawa. Mimi niseme kwamba nimeshukuru kwa kampani yako, nadhani mengi zaidi tutazidi kuzungumza, nadhani sisi wote bado tuko pamoja licha kwamba unaandaa safari na umesema kwamba kuna kazi ambayo unaenda kuitengeneza. Niseme tutawasiliana na pia tutatengeneza kipindi kingine ambacho tutakuja kuzungumza mengi zaidi baada ya ile tukio kupita.
Peut-être nisikue.
Lazima uwepo.
Juu ndakawia kidogo.
Utakawia kidogo. Basi mengi yatakufikia. E bwana, mimi niseme kwamba ulikuwa nami mwanzo mwisho, the next MVP in Tanzania. Nyuma ya kamera nipo na Kizedi Mnyama. Chao, tukutane katika vipindi vingine.